Naam, waungwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majombo Herbal hapa, Dr. Hamza Majombo. Tip nyingine hapa tunaelekezana taratibu taratibu. Nadhani ukiangalia vizuri utaona vitunguu saumu hapo. Nakupa moja kati ya tips nzuri, moja kati ya recipes nzuri zitakazoweza kusaidia watu wenye magonjwa fulani fulani ikiwemo vipele, hususan magonjwa yote ya ngozi. Chukua vitunguu saumu vyako, vitwange vizuri au visage vizuri, utengeneze paste au utengeneze mkorogo wa vitunguu saumu ambao umeuandaa. Yani baada ya kuvimenya vizuri, chukua vitunguu saumu vyako idadi yoyote utakayohitaji, iwe ndogo iwe nini, itategemea na tatizo lako linalokusumbua. Lakini pia baada ya hapo utachukua na vitunguu maji navyo visage. Tunaelewana eh? Idadi unayoitaka wewe kutokana na mchanganyiko wako unaohitaji, lakini inaweza kuwa iko ratio. Unaweza ukachukua huku vitunguu saumu punje 10 na huku ukachukua kitunguu kimoja kinacho fit mkononi. Sijui tunaelewana eh? Tutaulizana taratibu vitu vingine. So kitunguu maji pamoja na kitunguu saumu. Kitunguu saumu tunasema unaweza ukachukua kitunguu saumu kama ni punje 10 mpaka 20, na kitunguu maji unaweza ukachukua kitunguu maji kinachofit mkononi. Yaani idadi moja tunayosema. Sijui tunaelewana, ratio moja. Kama umesaga hivi ukapata grams 10, saga na huku upate grams 10. Baada ya hapo utatafuta unga wa mjafari. Unga wa mti wa mjafari uliosagwa vizuri, uliokuwa laini, utauchuja na kuipekecha vizuri mpaka hakikisha unapata unga unga. Baada ya hapo tafuta mwalovera. Tafuta mwalovera, majani yako yanaweza kuwa kama mawili matatu hivi tu yanatosha. Unaweza ukachukua hata mawili ya sawa sawa na kiganja cha mkono wako, utayasaga vizuri au utayablend vya kutosha mpaka upate ule uji uji. Sio tunaelewana? Unaposaga hakikisha usitoe ganda la juu, usitoe ganda la juu, ila toa yale miba miba tu kisha usage. Baada ya hapo tafuta mafuta original ya olive oil, mafuta ya mzaituni original, mafuta ya mzaituni original. Ukishamaliza kusaga hivi vitu vyote vichanganye kwa pamoja, kisha changanya na mafuta ya zaituni. Koresho, unaweza ukapata grams, tuseme mfano umesaga gramu zako, umepata gramu zako 200. Baada ya gramu 200 unaweza ukaweka mils 100 za hii dawa. Grams 200 unaweza ukaweka mils 100 za nini? Za mafuta ya zaituni. Hii dawa ni kiboko, ni nzuri sana kwa matatizo ya ngozi, magonjwa ya ngozi, una mabaka mabaka ya ngozi yasiyoeleweka, una ukurutu, una kidonda ambacho kiko ndani cha mfano wa upele au kinachotokana na upele, sio ile open, sio kidonda ambacho kimefunguka moja kwa moja, hapana. Unaweza kuwa unagusa juu ya mguu lakini kidonda kiko kwa ndani, au kurutu kurutu huwa kawaida, hususan magonjwa na kusudia magonjwa yote ya ngozi, haswa fungus za ngozi na mapele ya kawaida ya ngozi. Sio tunaelewana? Chukua huu mchanganyiko wako uliousaga vizuri, ukishakuwa laini vizuri, wache ukae kama kwa muda wa dakika 10, kisha uchukue upakaze sehemu husika, upakaze sehemu husika. Lakini unapopakaza usiyarundike, iwe kilea kidogodogo tu, na hakika utanishukuru. Tukutane Majombo Herbal Channel pale YouTube tuweze kuelimishana vitu vingi zaidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na elimu Mwenyezi Mungu aliyotupa. Naamini afya zetu zitaboreka na tutafanya mambo makubwa zaidi kwa wengine kupitia elimu tutakazofanya, tutakazozipata. Lakini channel ya tukutane pia pale Instagram Majombo TZ1, Majombo TZ1, tukutane pale. Lakini group letu la WhatsApp lipo na namba ya simu ni 0679 039 663. Tukutane huko tuweze kuelimishana zaidi, na ninaamini mambo yote yatakaa murwa, yatakaa vizuri na yatakaa safi. So kwa matatizo yote ya ngozi yale, una vipelepele, una harara, una nini, tumia paste hiyo au tumia mchanganyiko huo au mkorogo hiyo, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakaa vizuri. Karibuni sana.